Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Niungane na waheshimiwa wajumbe wabunge waliotangulia kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri pamoja na watendaji wote katika wizara hii ya elimu kwa kazi kubwa ambayo kwa kweli wanaifanya. Bila kigugumizi tunaona mabadiliko makubwa ambayo yanatokea katika kwa kweli sekta yetu ya elimu. Kwa miaka mingi tulikuwa tunalia na hizi shule kongwe, Kilakala, Ilboru, wapi, lakini mmeweza kuzikarabati ili sasa ziweze kuendelea kutoa elimu nzuri na mazingira mazuri kwa wanafunzi wetu. Tunashukuru sana. Lakini pia katika usimamizi wa elimu bure kwa wanafunzi wetu shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4, tunapongeza sana serikali na pongezi kubwa ziende kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa kuweza kupitisha sera hii ya elimu bure moja kwa moja pale alipopata uongozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nizungumzie zaidi, nijikite kwenye swala la ubora kwa sababu ukiangalia ripoti zote mbili, ripoti ya wizara pamoja na ripoti ya kamati, yote kwa kweli kwa masikitiko inaonyesha ubora wa elimu hasa shule za sekondari, shule za serikali, jinsi ubora wa elimu unavyozidi kushuka. Ndio maana watu hapa wanafanya comparison kati ya performance ya shule za private school na shule za serikali. Nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana wadau wa shule za private schools, wanafanya kazi kubwa sana na wafanya kazi kubwa sana, wanalenga hata fursa na soko la dunia hii linaendaje. Hasa niwapongeze kwa kuweza kuipa kipaumbele lugha ya Kiingereza katika taaluma, kwa sababu hapa tunazungumzia lugha, sawa, Kiswahili ni yetu, lakini tunapozungumzia taaluma, kwa sababu hii lugha ina mambo mengi ambayo naweza nikaeleza baadaye. Kwa hiyo nawapongeza sana. Sasa katika swala la ubora, ubora huu wengi tumezungumzia hii performance. Kuna factors nyingi ambazo zinafanya mwanafunzi afaulu: miundombinu, walimu wa kutosha, motisha kwa walimu, participation ya wadau mbalimbali wakiwemo wazazi, wanafunzi na lugha ya kufundishia. Hivi ni vitu muhimu sana katika sekta hii ya elimu, lakini upande wa shule zetu za serikali hizi factors zote zinasuasua, zinayumba, na ndio maana shule za private zina performance nzuri kwa sababu miundo mbinu ni mizuri ya kufundishia, walimu wapo wa kutosha, motisha kwa walimu, motisha ni important factor katika kufanya elimu bora wanapata, lakini pia wazazi wako karibu sana na wanafunzi wao. Halafu kiangalia kama walivyosema wachangiaji wengine, hawa wanachukua ile cream, wanafunzi wale cream ndio wapo pale. Halafu na lugha ya kufundishia hawa wanaanza toka chekechea mpaka form 4 wanatumia lugha, na mtu aweze kueleza ideas zake, lugha ni muhimu sana. Sasa shule zetu za serikali hivi vitu tunamisi. Ushauri wangu, ili shule za serikali, Mheshimiwa Waziri, uonekane unafanya kazi, mboreshe miundombinu ya kufundishia. Sasa hivi tumetoka kwenye kuingia kwenye swala la elimu bure, miundombinu haiko tayari. Tatizo letu tunaanza kuimplement sera na kuifanyia kazi kabla ya maandalizi. Hii ni changamoto kubwa sana kwa serikali. Kwa mfano sasa hivi unasema watoto waishie darasa la 6. Mmefanya utafiti gani? Mmewaandaa hawa watu kwa kiasi gani? Mnachukua walimu wa sekondari mnawapeleka kufundisha shule ya msingi, kweli wanafaa? Kwa hiyo hizi changamoto mzifanyie kazi ili siku moja na sisi shule za serikali tusimame kidedea. Ingawa kwangu mimi nasema nakumbuka maneno ya Mwalimu Nyerere wakati anazungumza wale matajiri, nchi matajiri na sisi ambao sio, anakwambia unamchukua mtu wa heavyweight unaenda kumshindanisha na huyu wa featherweight. Haiwezekani, huyu mwenye heavyweight atamshinda. Kwa hiyo hizi shule za private unazishindanisha eti na shule za serikali moja kwa moja, kati ya watu 100 serikali itakuwa 4 kutokana na ubora wa miundombinu na changamoto nyingine. Kwa hiyo serikali muweze kuboresha. Lakini kitu kingine nizungumze swala la lugha, kwamba lugha ni tatizo katika shule zetu. Mwanafunzi anaanza shule za serikali zilizo nyingi, anaanza Kiswahili darasa la 7, Form 1 anaenda Kiingereza, hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo lazima tuchague lugha ya Kiingereza. Lugha ya Kiingereza ni rahisi kutengeneza textbook, vitabu vya kiada kuliko kule chuo kikuu. Chuo kikuu ili mtu awe daktari alisomee Sikio. Kwa wale ambao wamesoma degree mpaka ma PhD huko, huwezi ukafanya utafiti kwa kutumia textbook. Textbook unahitaji reference na bibliography. Sikio lina vitabu zaidi ya 1000. Sasa wewe ukisema leo kwenye taaluma ukaweke lugha ya Kiswahili, hapana, hatutafika na fursa za dunia tutazikosa. Lakini naomba nizungumzie kwa upande wa vyuo vikuu. Vyuo vikuu na kupongeza sana, swala la mikopo lilikuwa tatizo, sasa hivi umejitahidi, wanafunzi wetu wanaendelea vizuri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Kwa hiyo ninaomba sana Mheshimiwa Waziri, kwa upande wa vyuo vikuu uweze kuboresha mambo yafuatayo.
Taarifa Mwenyekiti.
Bima ya afya kwa wanafunzi wa vyuo vikuu.
Taarifa Mwenyekiti.
Vyuo vikuu wanapofika temu ya kwanza, semester ya kwanza, wanalipa zile fedha za bima, lakini baadaye wanakuja kuipata semester ya pili. Kwa hiyo naomba uboreshe hiyo. Lakini pia swala la kuhama chuo kutoka chuo kimoja kwenda chuo kingine, bado mfumo hauko vizuri, muufanyie kazi. Lakini pia kwenye mikopo, nina taarifa kwamba wanafunzi 35 wa DIT wamepunguziwa ile ada ya mikopo. Kumetokea nini? Badala 900,000 wanalipiwa 600,000, kumetokea nini? Mnawafrustrate hao wanafunzi. Lakini muendeleze miundombinu kama hosteli za wanafunzi ili kuwaokoa hao.
Mwenyekiti, taarifa.
Asante sana mheshimiwa kwa mchango wako.